Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Lakini kuna swali hapa limeuliza Tabora United mechi 16. I don't know. Sijui ni nini wa.
Mwenyekiti, sema kitu.
Bwana, sijajua sisi na TFF tuna ugomvi gani, kwa sababu ukiangalia mechi nyingi za mwanzo tumekuwa tunaanza pasipokuwa na wachezaji wetu wa kimataifa.
Sasa
Yaani ni TFF, yaani kwa nini nyie?
Kwa nini nyie?
Umemsikiliza makamu CEO
Anasemaje?
Wao walifanikisha kila kitu, ila akasema tu sijajua kuna
On time. Walifanikisha on time.
Awe hakuna.
vitu hapa katikati.
Walifanikisha on time. Wewe unahisi kwamba kila kitu kilifika
Haiwezekani. Kwamba
On time.
afu watu wakakiangalia?
kuna hujuma inafanyika kwa TFF inaifanyia hujuma Tabora?
Ni dakika za mwisho ndo wameambiwa kwamba hawa hawatakiwi kucheza.
Hapana.
Si ndo Christina kazungumza hivyo
Kwani kwa Pamba iliwaje?
kwa Pamba? Sasa sijajua wao taratibu zao ziko vipi.
Pamba pia kuna wachezaji waliambiwa wasicheze.
Si ndo Gola anakuwa analalamika pia.
Kwa sababu nyie, yani kwa sababu hivi vilabu ni wazee wa deadline day, wanataka deadline day.
Kauli ya Christina hii hapa. Wanataka?
Deadline day, yani mpaka dakika za jioni ndo wanatuma majina mengi.
Unaona? Sasa sikia kauli ya Christina. Amesema kuna changamoto ndogo imejitokeza dakika za mwisho, ndio maana baadhi ya wachezaji wetu wameshindwa kucheza. Mwanzo wa ligi kuna changamoto nyingi za kimpira, japo sisi vibali vyote tulivikamilisha. Tunaamini mechi ijayo dhidi ya Namungo Agosti 25 watacheza.
Kuna changamoto
Dakika
Kakili.
za
Kakili.
ila walikamilisha kila kitu, si ndio?
dakika za dakika, yani dakika za jioni, yani haitaki kuwa hivyo.
Sasa sasa haiwezekani wewe eti
Afu timu ambayo last season wakati inaanza Premier League ilicheza na wachezaji 8 kwenye mechi ya kwanza. This season around inacheza na wachezaji 11, ila sio wale ambao mwalimu alitaka kuanza nao.
Yes.
Yeah.
Inaonyesha kwamba they are not serious with what they are doing.
Kuna shida ya.
Yaani kama timu ambayo ilifungiwa sana msimu uliopita, Tabora ni moja kati ya vilabu hivyo. Kwa nini hawataki kujifunza?
Hivi unahisi
Kwa nini wanashindwa kumove systematically? Hata wewe ukiwa mwalimu, tuchukulie tu wewe ni mwalimu. Anakuja Juma ambaye ni msumbufu msumbufu sana darasani. Alafu anakuja labda na Alex Sport ambaye sio msumbufu na akatulia darasani. Siku umeletewa kesi. Utakavyomjaji Alex na Juma ni tofauti.
Tofauti kwa hiyo.
Kutokana na ule usumbufu ambao wako nao. Kwa hiyo Tabora kuna namna wanajitengenezea mazingira kwamba wao ni wazee wa dakika za jioni na watu ambao hawawezi kukamilisha kitu on time.
Na wenyewe wameshachukuliwa hivyo sasa.
Au labda ametukalili kwamba kwenye zile barua zao anabadilisha tarehe tu.
Sasa kwani uongo?
Tarehe tu na mwezi.
Kwani uongo?
Kwa sababu kwa mfano mechi ya juzi tungekuwa full squad pale, alikuwa atoki mtu shehe. Yaani mbele una Makambo, pembeni huku una Yacouba Songne, katikati una Morris Chuku. Shehe.
Si watacheza?
Mwangalie jua.
Si watacheza? Si watacheza?
Haya.
Tabora kuna namna
Issue ni majina kwani we?
Wale ni wachezaji kweli wale.
wachezaji kweli wapi bwana?
Nafikiri kuna mtu ana doubt na uwezo wa Morris Chuku.
Makambo.
Hawachezi wenyewe wale.
Yaani Juma, kwenye football it's not about kuwa na quality players peke yake.
The chemistry, huyo mchezaji anacheza na nani?
Ipo kwa sababu hawa wapo na timu mwezi mzima.
Yaani Shekhe,
Wapo.
Kuwa na timu mwezi mzima ndo kuwa na chemistry juu.
So wametengenezwa kwenye viwanja vya mazoezini kule.
wewe una uhakika wako na timu mwezi mzima?
Muunganiko upo. Timu ipo.
Una uhakika?
Timu ipo shehe. Sababu Yacouba Songne
Ndakubonyeza, ndakufanyia hivi.
tunakuja kuangusha na Namungo hapa, si ndio?
Ndakufanyia hivi, ngoja tumalize kipindi.
Hawa mimi naonea huruma hawa.
Tabora mimi nakwambia hawako serious na jinsi ambavyo wanaiapproach ligi. Hawako serious na jinsi ambavyo wanatakiwa ku accommodate kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye ligi. Hawapo serious na jinsi ambavyo wanatakiwa kumtreat professional player. Hawako serious na nini wanatakiwa kufanya na nini wanahitaji kufanya ili waweze kusurvive kwenye ligi. Na sitoshangaa kama itakuwa ni timu ambayo itakuwa inapigania kushuka daraja.
Kabisa.
Kwa msimu huu.
Sitoshangaa. Mimi nakwambia hawa wachezaji wote ambao unaona hivi, miezi miwili haipiti kuna bana itatolewa. Maana zile sio barua tena, zile zinakuwa ni bana.
Sawa.
Inakuwa bana Tabora wamkosea Makambo.
Tabora wamkosea Yacouba Songne. Situpo hapa.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store. Sasa PMTV kiburudani zaidi.